Picha inaanza na kumwonyesha kijana mtanashati anayekataa kusifiwa na mama yake kwamba yule macho binti alikuwa juu yako na kuangalia wewe, mwanangu amekukubali. No, hamna mama, wewe mawazo yako tu. Njiani anaonekana binti ghafla ameipamia njia, basi anafuatwa mkuku mkuku, kofi. Hey, hajashangaa vizuri basi Gaston anamtuliza mama yake na wanafika nyumbani. Hoja inakuwa ni hiyo hiyo, mama umefanya kosa kubwa sana, kwa nini usingeongea naye kistaarabu? Basi binti pia anafika nyumbani, anamueleza mama yake, nimeumia hapa kwenye jicho kwa sababu kuna mama amenipa kibao baada ya kuwa mimi niko njiani. Sasa kwa nini amekupiga? Tumfuate? Hapana mama, haina haja, hatuwezi tukatengeneza tatizo lingine juu ya tatizo, acha tu tuache yapite. Hapa tunamuona mzee anawapiga saundi na kuomba kibomo. Na hey, baba tumesha kuzoea wewe, unataka uende ushinde huko urudi umelewa. Wewe mimi siendi kulewa, sikiliza, mimi nina dawa nataka ninunue. Dawa? Nani akujui wewe? Embu pita hivi. Ehe, wewe hiyo Gaston, hiyo sura umeifumbaza kama nyani mzee vipi? Kwa sababu nimempiga kofi yule binti, unampenda? Usije ukaniletea vituko hapa nyumbani. Basi mfanyakazi akawa amecheka. Ehe, vipi? Hebu tuhadisie nini kinakuchekesha? Ah, hamna mama, nilikuwa tu naweka chakula. Eh, unaweka chakula ndo unaanza kujichekesha. Ah, hapana mama, shauri yako, ondoka kabla hii sokwe sijaambia kularue hapa. Eti anamuita sokwe kwa kuwa alikunja sura. Basi bwana mdogo ameenda kutimba kitaani, anamuulizia yule binti, ameeleza vigezo vyake, lakini huku nyuma tunamuona shangazi wa Gaston, yule bwana mdogo anayemtafuta binti. Huyu atakuwa ameenda wapi? Mama mtu anamwambia huyu mtoto ameanza utundu siku hizi, unajua nashindwa kumuelewa. Kumbe Gaston mapema ametimba kwa yule bibie ili aombe msamaha. Huku na huku akiwa anamuelezea na kumtetea mama yake kwamba hatukuwa na nia mbaya ya kukupiga, ilitokea tu, si amezubaa kofi. We vipi, mbona tena makofi, imekuwaje? Baba naye anasogea pale, hata pombe zinataka zimuishe. Hawa watoto vipi wameanza makofi hapa? Basi mdingi anamuelezea, anamwambia usiwaze mwanangu, si unajua watoto wa kike, we pambania, mimi nishaelewa, ila fanya manuva hapo na mimi nikanywe angalau mbili tatu, si unajua. Basi Gaston amepigwa kibomu na mzee wa mjini ambaye ni baba yake na Sona. Basi anaondoka kibosi baba yake na Sona. Leo hii Sona anasimamishwa na kuambiwa vipi hiyo na kapu zima itakuwa shingapi? Ametaja hela, anasema okay, ngoja nimlete bosi wangu. Kumleta kumbe ni Gaston bana. Gaston anataka atumie fursa hii kuyajenga na kuweka ukaribu na Sona. Basi anamueleza, anamwambia wewe mwanangu, nenda na mfuko mzima. Basi akawa amepimiwa zile kababu ambazo anauza huyu Sona, na baadaye anamwambia sasa, sikilize, inabidi mimi nilipie hii issue, lakini niombe msamaha kwanza kwa sababu umenipiga. Hey, kwa hiyo nafikiri utakuja na vihela hela vyako ndo niombe. Ah, mimi nasema tu kwa sababu mimi sio mnunuaji, wanunuaji ni yule aliyeondoka, mimi nataka kulipia. Samahani kwa kupiga kofi. Sawa, sasa leta nilipie, weka namba hapo, alafu narusha hii pesa, mambo mengine yote yatakaa fresh. Basi leo mama anamshangilia Sona, umemaliza mapema. Sona leo kama bosi, hata jikoni haingii. Lakini yule kijana kama ana mvuto hiyo, afu sio mbaya sana. Binti ni kama vile ameanza kumuelewa Gaston. Gaston leo mara ya pili anatimba na anamkuta Sona kama kawaida kwenye biashara yake. Anamwambia hebu ngoja tuone zipo kiasi gani. Ah, mpaka tushushe ndo tunaweza kuhesabu. Okay, ngoja nikusaidie kutua. Anamshtua pale, anamwambia acha niziweke humu, alafu tuelekee nyumbani, utanipatia zote. Birthday ya wanangu wamezipenda sana zile, wanataka wakazitumie pamoja na vinywaji. Leo wamefika mpaka nyumbani kwa kina Sona, wanaagana na baba yake na Sona anatoka ndani pale. Sona yuko ndani ya ndinga, anataka atoke, na babake na Sona anasifia sana, anasema Gaston, wewe kijana mpambanaji, naona ni kijana mdogo mwenye mafanikio. Basi mama anamwangalia kwa jicho la wizi. Mwisho wa siku baba yake na Sona anaondoka na Gaston anataka aachwe hapo kilabuni. Basi wakiwa wamechili, mama wa Sona na kijana wake anasema, we si ndio ulisema wewe mlizinguana na kwa sababu ya mamake akakupiga kofi? Si ni kweli mama, lakini nini, umeshaanza kumuelewa eh? Hamna, ni rafiki tu, kwani si ni urafiki tu, yeye hana tabia mbaya hivyo, nimekaa naye lakini angalia asije akakuingiza kwenye matatizo. Mama na wewe hebu shika kwanza, amekununulia chakula. Hey. Kweli chakula cha free free. Basi leo tunamuona hapa yule shangazi yake na Gaston na mama. Basi shangazi anatoa usia, hebu mwanangu tulia, huo unamsikiliza mama yako, ameniambia umeanza utundu. Leo anamwambia vipi, mbona sikuelewi elewi, unajua akaunti yako mimi naichunga, lakini hizi siku mbili tatu Naona namna yako ya kutoa hela tofauti na nilivyozoea. Hamna mama, kwani tulikuwa tuna fly fly tu birthday ya wanangu hapo. Basi jioni anaanza story mbili tatu na binti Sona. Moment kadhaa wanatembeleana. Leo akiwa Sona anajisomea, maana yeye anasomea masomo ya medical, lakini alikuwa likizo ndefu ambayo baada ya muda atarudi kwenye masomo. Babake anamwambia mwanangu, shikilia pale kwa sababu yule kijana ana pesa. Sona anamwambia mimi siko kwa ajili ya pesa. Mwanangu, asikudanganye mtu, pesa ndo jawabu la kila kitu. Kama Biblia inasema hivyo, wewe ni nani? Haya basi baba, nimekuelewa, ndazingatia unachoshauri. Zingatia bana. Basi leo hii tunamuona Sona ameletwa nyumbani baada ya mama kukazana sana kwamba umesema una rafiki mpya, hebu umlete nyumbani. Huku na huku, wakati yule mama anaongea naye anasema mbona kama sura yako sio ngeni. Basi Sona anasema tulikutana siku ile kwenye gari nikawa nimewadisturb njiani. Akasema ndo wewe, yaani umekuja kuleta takataka humu ndani. Naomba atoke huyu binti, sitaki kabisa kumuona na isijirudie. Usiniletee kuku wa kienyeji wa kimaskini nyumbani kwangu. Mama unaongea nini mbele za watu? Basi Gaston akawa ametoka anajaribu kumbembeleza Sona ili ajaribu kumchukulia mama yake. Sona anamwambia no, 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 naomba uniache. Naomba uniache, uniache, uniache. Nataka niende nyumbani, sitaki stress. Tafuta watu ambao wanafanana na hadhi yako. Basi huyu mama huku ndani anapiga marashi, anapiga spray, anasema yule dada atakuwa ameleta wadudu, kwa hivyo amemwamrisha dada wa kazi afanye usafi pale. Gaston anasema mama, unafanya kitu gani? Mbona unamdharaulisha mtu? Kwa nini unakosa ubinadamu? Ah, kofi. He, wewe umefika hatua unaweza kunifokea mimi wewe? Wewe ndo wakuniambia kwamba baba yako alinioa mimi nikiwa maskini. Kwa hiyo unazijua sana historia zangu eh? Mimi nilikuwa maskini sawa, lakini sikuwa nani usinifananishe na hao matakataka yako. Ananipandishia mimi kichwani eti baba alisema na wewe alikuoa ukiwa maskini. Basi bibi amefika, Sona anamhadisia mama yake, anamkumbatia na kumfariji. Yanaisha yale. Baada ya kupata faraja kwa muda fulani, tunamuona Mdingi amerudi kama kawaida yake, amelewa, amemkuta Sona anaendelea kujisomea pale. Anajaribu kumshauri kwamba mwanangu, kitu chochote kizuri huwa kina gharama. Hata mimi na mama yako ananipenda, ananivumilia na huu ulevi. Kulikuwa na gharama mpaka kutengeneza upendo wetu. Kwa hivyo vitu hivyo vingine vya kawaida. Shangazi mtu huko anamwambia wewe, huyu ameshaleta madudu humu ndani, inabidi tuwaite wachungaji tuwamuombee. Basi ikaletwa timu nyingine kutoka kwa Mwamposa, nyingine ikatoka kutoka kwa Kuhani Musa. Yaani ni maombi, ni fire humo ndani, asikwambie mtu. Sasa kitu ambacho wanakifanya hawa jamani, hata kwa Mwamposa na kwa Kuhani Musa na manabii wa kibongo sijaona. Maana ni hayo mapepo yanatolewa hata kwa bakora. Zilitembea, alishikwa mkono, alivutwa kitu kitu kitu, stiki za kutosha. Hey, toka toka pepo, toka pepo. Ilikuwa ni baraa mshike mshike hapo ndani hapa kaliki. Shangazi na mama ni kushangilia tu. Baadaye tunamuona Gaston anakandwa, anamwambia hapo ndo nimeumia zaidi mama. Hizi taratibu. Unaona sasa, achana na maskini, utakula tunda la katikati, la tunda la maskini atakupaka umaskini. Basi Gaston akajifanya kama amemuelewa, lakini kimya kimya anaendelea kumfuata mpenzi wake Sona, anaendelea kumfariji. Na leo hii mama yake Sona amefika hapo na kusema he, tutafungwa kwa sababu kuna mtu amekimbia na hela ya kikoba na watu hawatuelewi. Basi Gaston akawa amefanya jambo, amewalipia, wamepiga stori mbili tatu. Mama anakuja kusanuka, wewe, fedha yangu nilikuwa nimeweka kwenye draw, unafanya nini? Akawa amemtandika na kibao pale. Mama, sikuwa na nia mbaya, wewe umefika pointi unaweza ukaniibia mimi ili upeleke kwa watu wako huko nje. Sasa subiri uone nitakachokifanya, kwani asubuhi ilichelewa. Asubuhi imefika, amekutana na Sona na mama yake, Ndinga, askari, wakawekwa ndani kwenye gari moja kwa moja wakapelekwa kituo cha polisi, jambo ambalo lilikuwa ni maumivu sana kwa familia ya kimaskini kama ya Sona, mama yake na baba yao ambaye kimsingi mara nyingi anashinda kilabuni, biashara yake ni kuuza pombe za kienyeji na kulewa yeye. Basi ikawa ni maumivu kwa kiasi fulani. Bro alijaribu kumuomba sana Gaston mama yake, anamuomba, anamwambia no, wale wakitoka utaenda kuwatumia tena fedha. Anasema basi nimpigie mjomba. Akampigia mjomba ili angalau ayamalize, lakini huku tunamuona pia baba amekuja anajitetea, anasema hii kumbe sababu ni wewe, yaani muda wote umeshinda unalewa hivi hivi kweli Watoto wako na mama yake si lazima watamshawishi kijana wangu awapatie fedha. Haya mambo yameanzia kwenye ujinga wako wa kushinda unalewa. Ah, nakuomba unisamee, nisamee mimi, naomba uisamee familia yangu. Mzee alisikitika sana na kuomba, lakini haikuwa inasaidia. Mwisho wa siku anatishia kupiga biti. We utaona, utanijua mimi ni nani, utajua. Dua la kuku alimpati mwewe. Mzee wa watu aliondoka, lakini mwisho wa siku alikuja baba akasema, sasa sikiliza, mimi naweka njia rahisi tu, uwasaidie hawa watu wasamehe, kwa sababu sio kosa lao, hawatamdanganya tena mwanangu. Basi mjomba wake na Gaston akasema, sasa huyu atasaini karatasi kwamba watakuwa hawana mazoea, ili wewe ufanye kuwaachia wale watu wasio na hatia. Gaston akaanza, sasa ndakuwa sikutani tena na Sona, ndakuwa sikutani. Basi mama anasema kama ni hivyo nakubaliana, tulia Gaston, acha kwanza hili tatizo liishe, hayo mambo mengine sasa hivi acha mama yako aelewe. Basi walikuwa wametoka. Sona alimlaumu sana, akasema sisi hatujawahi kuwa na uduni wa kiasi hicho. Sawa, ulikuwa na nia nzuri, lakini usingechukua fedha ambayo sio yako na kutusaidia sisi. Mimi sitaki tena kukuona. Aliumia sana Sona na kumwacha Gaston anaondoka. Leo shangazi anasema lile wazo la wewe kurudi masomoni Marekani ndio muda wake sasa, kwa sababu hakuna namna. Naye kwa sababu Gaston alipiga simu nyingi na kumwomba msamaha Sona, lakini Sona aliendelea na msimamo ule ule, akaamua kumtumia message kwamba ninakwenda nje abroad kwa ajili ya kusoma. Najua mimi ni mtu wa mwisho ambaye umenikatalia na kunipa maumivu, lakini usisahau kwamba nakupenda, popote niwapo nitakukumbuka. Leo Sona anafanikiwa kumuaga mama yake ili aende angalau akampe macho ya mwisho mpenzi wake anavyoenda huko abroad, na tunamuona Gaston anapanda gari ili kuelekea airport, mwisho wa siku aende Mamtoni kusoma. Binti anafika lakini anakuwa amechelewa. Mfanyakazi mlinzi anamwambia labda uende airport kabla haijaruka, unaweza ukaambulia. Anapiga magoti na kulia sana, lakini mfanyakazi anasema mdogo wangu, mimi natoka familia duni kama wewe, sina sababu ya kukubania, labda uwahi kwenda airport. Leo mama akiwa kwenye gari, imepita miaka 4 baada ya miaka mingi toka kile kipindi mtoto ameenda shule, akajikwaa njiani akapiga chini. Kupiga chini, movie inatuleta na kutuonyesha Sona alishamaliza masomo yake ya utabibu na amekuwa daktari katika kituo ambacho yule mama ameletwa kwa kuumia. Basi shangazi mtu wa Gaston anaomba na kubembeleza, baadaye anamsisitiza, anasema kuna nesi, kuna daktari mmoja anaitwa Sona ndo amekupambania sana, na madaktari wote wa hii taasisi wamemsifu sana kwa umaridadi wake alivyofanya. Hapa kati anamsifia, anasema nashukuru mwanangu, anasema lakini sura yako kama naikumbuka. Basi naye Sona anaweka vizuri, kwa hiyo mimi nilijua unanikumbuka, kwani wewe ni nani mwanangu? Bwana unanisahau miaka 4 tu nilikuwa pale na Gaston, niliwahi kuja pale nyumbani na nini. Basi mama kumbukumbu zinamjia, anasema wewe ni Sona? Eh, ndiyo mama, ni mimi Sona mwanao. Kweli? Eh, ni mimi. Wewe zingatia maagizo hayo, mimi kukutibu ni sehemu ya wajibu wangu. Basi anakumbuka siku alivyomdharau, alivyomuona hana maana, akapuliza perfume kwa sababu amechafua nyumba yake hewa na nini. Roho ilimuuma, alilia sana kwa sababu alishangaa ni watu wachache ambao wanaweza wakakulipa wema wakati wewe uliwafanyia ubaya. Na leo anajieleza mbele ya Sona na mama yake. Sona anasema jamani, nimekuja kuomba msamaha kwa kumaanisha, na ninawaomba muje kwenye nyumba yangu, nina sherehe siku ya Jumatatu. Hiyo Jumatatu imefika, wanaomba, wanasherekea. Anasema jamani, duniani usije ukafanya ubaya kwa sababu hujui nani atakuja kukushika mkono. Kuna mtu alipata nafasi hata ya kuniumiza, hata angeweka sumu hamna mtu angejua, lakini alichagua kunisaidia na kunitetea. Ni huyu binti unayemuona hapa, na mimi leo kwa surprise nilionayo ninamuita mwanangu mbele yake. Basi anamuona Gaston kwa mara ya kwanza, wanafurahi, wanakumbatiana, na mama anasema mimi sina hiana tena na lile pendo nililolizuia kwa siku nyingi, lakini naona ni wakati wenu, mnaweza mkawa wapenzi. Asanteni.